Kanisa Katoliki nchini limeonyesha kusikitishwa na mfululizo wa matukio ya utekaji na mauaji yanayotokea kwenye maeneo mbalimbali nchini na kupelekea watu kuishi kwa hofu, ambapo limetaka uchunguzi wa haraka ufanyike ili wahusika wachukuliwe hatua kali za kisheria. Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania TEC, Askofu Nzigilwa amesema hayo wakati akisoma tamko la baraza hilo kwenye kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa lililofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.
Lakini tukiangalia hali ya sasa ya nchi yetu, tunaona tunu yetu ya undugu na amani imeshambuliwa. Hii inatokana na matukio yaliyotokea nyakati za karibuni za watu kutekwa, kuumizwa na hata kuuawa. Tunajiuliza, nini kimepotea kwenye tunu yetu hii? Taifa letu limekosea wapi? Je, uongozi na mamlaka husika pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimezidiwa nguvu na maarifa hata kushindwa kudhibiti hali hii? Sisi maaskofu hatuamini kuwa makundi haya ya kihalifu yana nguvu kuliko vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hivyo tunaviomba vyombo vyetu hivi vitimize majukumu yao ili kurudisha heshima ya taifa letu ya kuwa kisima cha udugu na amani.